Una umri mkubwa, umeona mambo mengi. Kwa mazingira ambavyo unayaona hii weekend, unaona inaweza ikawa ni weekend yenye pigo au itakuwa ni weekend yenye furaha kwa mpira wetu?
Kwanza tuanze na watu ambao leo wanaingia dimbani. Kwanza kuna kitu ambacho nataka kukisema, nilikuwa sijakisema. Mimi slogan yangu ni gusa achia, na Yanga wameshaichukua. Kama mnakumbuka, ulikuwa mwenyewe unanihoji hapa.
Haiwezekani.
Mnakumbuka Jofu Master? Nikawa nawaambia mimi napofundisha mpira, gusa
Gusa.
Ndio, gusa achia.
achia nyosha moja moja.
Nenda kwao.
Yote wanajua vinyago, Tegeta wanajua fundishaji yangu. Ukienda Mabibo, Kifaru Dume, mimi ni gusa achia.
Achia, nenda kwao.
Kwa hiyo Yanga wamekuibia.
Hiyo ni slogan yangu ambayo nimeianzisha. Naomba ya Yanga Afrika wanilipe gusa achia ni ya bwana ya coach Yusuf Mwenda.
Ya kwako.
Sasa wao wameongezea twende kwao.
Lakini ni ya kwangu.
Mzee Mwenda alikuwa anasema hapa unatakiwa
Jofu Master anajua.
Mimi nakumbuka alikuwa anasema.
uguse, achia,
Achia ndio mlikuwa mnaniuliza unafundisha vipi?
Ngoja niongezee.
Nikamwambia mpira wa kisasa ni British, gusa achia nyosha.
Yeah.
kunja cross.
Hey.
Tutamlipa mzee Mwenda.
Naam.
Kwa hiyo Yanga
Tutamlipa.
Naenda kwa engineer lazima wanilipe, wametumia slogan yangu ambayo ni gusa achia.
Hapo mzee Mwenda ni kweli alikuwa kila siku anasisitiza.
Ni ya kwangu.
Mpaka akasemaje mwalimu si mwalimu gani sema anamkosea, wachezaji hawaachii mpira. Alikuwa anasema kuhusu kwa Pombe, akasema
Mwalimu wetu kuhusu
ni huyu Fadlu
Padwe
nilikuwa nasema kuhusu kuna ni Kibu Dennis Mtare.
Mutale.
Mutale.
Na barua na akawa na tabia. Ukiona mpira ni kwani asigusa akaachia nyosha. Ndio British football. Mpira wa sasa hiyo ni ya kwangu. Nitamwambia engineer nilipe bwana Jofu Master, wakilisha Yanga waambie kina Kindoki natakiwa nilipe.
Kwamba gusa achia.
Nitamwambia.
Ndio mwanzilishi wa slogan yangu.
Kabisa kabisa, nitakuwa shahidi.
Basi hayo ilikuwa ni Yusufu Mwenda coach kudai gusa achia yangu, lakini twende kwenye soka. Simba najua kule tunaweza tunamfunga yule. Na Yanga Afrika ipiga ua Yanga lazima wanahitaji ushindi.